Ushindi wa magoli 3-0 ya Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania na kucheza soka safi la kuvutia mashabiki na wadau wa soka ilifanya tumtafute ALLY Mayay Tembele na kutoa tathmini yake kama mchambuzi wa soka. Anaonaje kiufundi Simba hii ilivyo na namna ambavyo imecheza dhidi ya JKT Tanzania?
Umethibitisha mapungufu ya JKT. Unamuona nani Lianga yuko pale mbele, lakini madhara yake sio makubwa sana, kwa sababu ile mipira ambayo pengine angekuwa anatakiwa apewe haifiki. Kwa hiyo mipira inabidi arudi chini kwa ajili ya kwenda kuichukua sehemu ya kiungo. Kwa hiyo hata yale madhara yake kwenye safu ya ulinzi wa Simba yanakuwa hayaonekani. Kwa hiyo ni ubora wa kikosi cha Simba dhidi ya ndio umeonesha mapungufu ya JKT. Kwa hiyo it's obvious ni mechi ambayo Simba wamedominate na wameshinda katika mechi ambayo walistahili kushinda.
Ndio, katika eneo la kiungo labda tumeona leo kwamba ameanza Lwanga pamoja na Erasto Nyoni, Mzamiru akicheza kama kiungo wa ushambuliaji. Labda umekionaje kiungo chao?
Of course na leo pia unajua hiyo ni approach ambayo mwalimu nimeona kama vile ameingia na, yani ukimwangalia alikuwa anacheza Shomari Kapombe, ukimwangalia pia alikuwa anacheza huku pembeni Shabalala, unaona kabisa kwamba yani hawakuwa ma fullback, walikuwa ni wing back. Yani kama pile katikati walikuwepo walinzi watatu, alafu sehemu ya kiungo ndio alikuwepo Mzamiru, of course unamuona pia na Tadeo Lwanga, lakini na Erasto Nyoni alikuwa eneo hilo la katikati. Kwa hiyo ukiangalia approach ya mwalimu leo unaona kabisa kwamba hakutumia ma fullback, alikuwa na ma wing back, na ndio sababu muda mwingi ulikuwa unamuona Shabalala kwanza katikati ya uwanja kwenda mbele, hali kadhalika unamuona Shomari Kapombe kuanza katikati ya uwanja kwenda mbele. Kwa hiyo safu ya kiungo walikuwepo viungo hao watatu ambao ndio unamuona Tadeo Lwanga ndio pengine alikuwa amepewa jukumu la migongano, lakini wengine wote walikuwa wakicheza soft football.
Kwa mtazamo wako unahisi kwa style of play ya Simba leo labda wanaweza kuna kitu walikuwa wanakijaribu kuelekea mchezo dhidi ya Al Merrikh?
Naona kabisa yani kimoja kabisa ambacho kimeonekana kabisa ni kutokutumia nguvu. Yani Simba unaona kabisa kwamba leo hawatumii kabisa nguvu. Yani hata ile migongano ambayo of course ndio kwa mfano kama ule wa goalkeeper ile haikupeki, lakini migongano mingine katikati ya uwanja mara nyingi sana tunaona kabisa kwamba walikuwa wanai escape, na hata approach ya mpira ambao walikuwa wanacheza yani ilikuwa soft football, aina ya mpira ambao mwalimu imeonekana amezingatia mahitaji ya mechi za kimataifa, na ndio sababu amecheza mpira, amewaelekeza wachezaji kwa sababu wana uwezo wa kumiliki mpira, ndio sababu wamecheza mpira kwa kutokutumia matumizi ya nguvu, lakini pia na kuepusha injury ambazo of course katika eneo la goalkeeping injury nyingine huwa zikupeka, lakini katikati ya uwanja hapana shaka ni approach ambayo mwalimu pia alikuwa ameipanga inaonekana.
Asante sana.
Asante.